Na Neema Pano, kwa huruma ya Mungu wapumzike kwa amani, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu wazazi wao Anicet Mangale na Margaret Mangale, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu asamehe makosa yao na azipokee roho zao mbinguni, imeombwa na watoto wao. Kuwaombea marehemu Selepta Makwaya, Roda Mirambo, Emmanuel Makwaya, wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, imeombwa na familia ya Makwaya. Kuwaombea marehemu mama yake mdogo Konsolata Matikila ajaliwe pumziko la amani mbinguni, imeombwa na mtoto wake. Kuwaombea marehemu Justina Timotheo, Justina Pancras, Martin Thomas, Basil Martin na marehemu wote wa ukoo huu, imeombwa na watoto wake na ndugu zake. Kuwaombea marehemu John Kilasa, kwa huruma ya Mungu ajaliwe pumziko la amani mbinguni, imeombwa na waliomzika. Kuwaombea marehemu wote wa ukoo wa Malia na Munishi Mwamba, Kindi na Manushi, wajaliwe pumziko la milele mbinguni, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Evaristo Mwela, Susan Ntale, marehemu wote wa ukoo wa Mwela na Mgalema na marehemu wote wasio na mwombezi, Mungu asamehe makosa yao na awape pumziko la milele mbinguni, imeombwa na familia ya Emailesi Mwela. Kuombea marehemu Lucretia Mbayulu, Michael Ngamtwa, Paulo Mbialu na Richard Mbialu wapate pumziko la mbinguni, imeombwa na Mkristo mmoja. Familia ya Wanzala inawaombea pumziko la milele marehemu Agustino Wanzala, Christina Wanzala, Elena Mtushwa, Dorosi Wanzala na Lilian Mihayo. Kuombea marehemu Elias Soka, Christina Soka, Betrida Elias na Fred Elias wajaliwe pumziko la milele mbinguni. Kuwaombea pumziko la milele marehemu Paul Nyoni, Imakulata Nyoni, Erasto Nyoni, Ron Nyoni na Felix Nyoni, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Gervas Mangale, Weklasia Mangale, Aloisi Mangale, Agapiti Masau na marehemu wote wa ukoo wa Mangale na Nguma, Mungu awajalie pumziko la milele, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea pumziko la amani marehemu Brighter Benedict, Dominic Seleli, Esther Bundala, Cassian Dennis, Anatoli Mvula, Deogracia Dominic na Bibi Anna Mvula, imeombwa na Senorina John. Kuombea marehemu William Jilulu, Jacob Moga, Leticia Matias, Richard Katawe, Digna Agustino, Mungu awajalie pumziko la amani. Kuombea pumziko la milele marehemu Edina Ndumila, Lubeja Jilulu, Milembe Zizi, Madu Mihandi, Kiyumbi Mihandi na Pendo Mwenda, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Iluminata Adro, Monica Mihandi, Elizabeth Masanja, John Magufuli na masista wa Karmeli pamoja na dereva wao waliofariki kwa ajali huko Mwanza. Mungu asamehe makosa yao na kuwajalia pumziko la milele, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuombea marehemu Frederick Alfred Mpoyi ajaliwe pumziko la milele mbinguni, imeombwa na mwanaye. Kuombea marehemu Albert Ulilo, Filomena Maliki na marehemu
Sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Msifuni Bwana anayewakweza maskini. Msifuni Bwana anayewakweza maskini.
Kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu aniondolee uwakili wangu. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe waiwa nini? Akasema, maganda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna Ya ahadi. Basi huyu Mungu saa nyingine unaweza kuwa na mashaka, sababu una vikwazo mbalimbali, uko bize, na vitu vingi vya kufanya, lakini bado Roho Mtakatifu katuelekeza kwamba huyu anafaa, huyu anafaa, sio huyu, na basi tunafuata kile ambacho Mungu anatuongoza. Lakini sio hapo tu, saa nyingine unaweza kuwa na mashaka pia. Saa nyingine kiongozi wa kanisa, saa nyingine tunatafuta mtu ambaye ni shupavu. Ukizungumzia Joshua, Musa walipofika karibu na nchi ya ahadi, waliwatuma watu 12 kwenda Kanaani kwenda kufanya upelelezi kwamba hawa watu tunaenda kuchukua nchi yao ni watu aina gani? Je, tutawaweza kuwapiga? Wana hiyo nchi ikoje? Wakaenda watu wote 12 wale. Baada ya siku kadhaa za upelelezi wakarudi wote 12. Basi watu 10 wakalalamika sana kwamba nchi ambayo tumeambiwa ni nchi ya ahadi yenye asali na maziwa, ni kweli ni nchi nzuri sana, lakini huko hatuwezi kwenda kuvamia watu wale, kwa sababu kwanza miji ina ngome kubwa, ni miji imejengwa kwa ngome kubwa, na sio hivyo tu, hao watu ni wakubwa mno, ni majitu makubwa, sisi ni kama panzi. Kwa hiyo hakuna njia tutaenda kupiga na watu wale, hatutaweza kabisa. Kwa hiyo wakaanza kuchochea watu wengine wa taifa lile kwamba Musa anataka tuue. Kwa hiyo wakaanza kumshambulia Musa na kumshutumu kwamba lengo lake halikuwa jema kuwatoa nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Akasema ni afadhali tungekufa kule Misri kama watumwa kuliko kwenda kuuawa na haya majangili majitu makubwa. Lakini Joshua alisimama akasema hapana. Akasema jamani, naomba niwaambie ukweli, hata kama haya majitu ni makubwa, miji yao kweli ina ngome kubwa, lakini bado tunawaweza. Kwa mimi naomba tuendelee na safari, tuingie nchi ya ahadi, tukafanye kazi aliyotuma Mungu, na huyu adui tumwangamize kabisa, tuweze kuanza maisha upya. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa kiongozi wa jumuiya, cha kwanza kabisa ni ujasiri, kwamba unaweza ukafikiri kazi hiyo ni ngumu, kwamba watu unaopewa ni wagumu, wana shingo ngumu, ni majitu makubwa, wabishi na hawasikii, lakini bado unatakiwa na ujasiri kwamba bado utaweza. Kwa hiyo kumbe ujasiri ni jambo la msingi sana kwa kiongozi ndani ya kanisa, kwamba usikate tamaa, hata kama watu wakoje, basi fanya kazi ya Mungu. Na sio hivyo tu, Joshua kabla hajaanza kuingiza watu hao nchi ya ahadi, yeye mwenyewe akaamua kujisafisha kwamba ninapoingia na watu hawa lazima mimi niwe mfano bora, kwamba nakabidhiwa taifa teule, napaswa kuliongoza, linapaswa liwe nchi ya ahadi, basi mimi mwenyewe napaswa kuwa mfano bora. Na ndio hapo yeye na familia yake wakajitenga, wakasema wao watamtumikia nani? Mungu.
Huyo anaweza kuwa mtu sahihi. Kunapokuwa na mabadiliko ya uongozi, saa ingine kunakuwa na mashaka kwamba mbona sasa tumemwacha utamchukua huyu, huyu hataweza. Ndani ya kanisa anayeongoza sio wewe, anayeongoza ni Mungu. Yule dhaifu kabisa anaweza akawa kama Musa, hata kama hajui kuongea, hastahili ukoje, lakini anaweza akawa kiongozi mzuri. Daudi alichaguliwa, bali sio mastahili yake. Daudi ukisoma historia yake alikuwa mkosefu kuliko viongozi wengine wote. Kila siku alikuwa anafanya dhambi, lakini alikuwa mtu wa kwanza kabisa kwenda kuomba msamaha. Viongozi mnaochaguliwa, nyinyi sio malaika na sio watakatifu. Kwa kuna uwezekano katika kazi zenu mkaanguka kila wakati, mkaanguka mara kwa mara. Isiwashtue, hutakuwa wa kwanza kuanguka. Unapaswa usimame na uende ukaombe msamaha kama alivyofanya Daudi. Lakini sifa ambayo pia ilikuwa nayo Daudi ambayo ni msingi sana pia, Daudi hakuwa mtu wa vinyongo. Hakuwa mtu wa vinyongo kabisa. Hakuwa mtu wa kulipiza kisasi. Daudi ilifika kipindi watu ambao walikuwa na mwandama na kumshambulia, alipewa nafasi ya kuwaangamiza, lakini Daudi akasema hapana, mimi wote ni wa kwangu, hata hawa ambao mimi nadhani hawastahili, lakini ni wateule wa Mungu. Unapokuwa kiongozi wa kanisa, hupaswi kuwa mtu wa vinyongo, hupaswi kuwa mtu wa visasi. Unaweza ukatukanwa, unaweza ukasingiziwa, unaweza ukafanya kila dhihaka, ukatengeneza skando, lakini bado huyo aliyekutengeneza skando, aliyekutukana ni wa kwako, inabidi umuongoze na umsamehe. Hupaswi kumwangamiza. Basi huyo alikuwa ni Daudi. Hupaswi kuwa mtu wa kinyongo, unaweza kuwa mtu wa basi wa watu wote, hata wale ambao unafikiri kwamba ni adui zako, unakumbatia wote. Ukienda mbali zaidi utamkuta Yeremia. Yeremia wakati Mungu anamuita, Yeremia alikataa. Alikataa kwa sababu moja tu, akifikiri kwamba yeye alikuwa kijana mdogo sana na asingeweza kuongoza watu wazima. Lakini Mungu akamwambia, nakutaka wewe ukemee hao watu, uwakemee ili waweze kusikia sauti yangu. Baadaye Yeremia alikubali kutumwa na Mungu na kwenda kuanza kukemea viongozi wale ambao walikuwa waasi mbele ya Mungu. Kwa unapowatuma leo, unapoapa leo na kukutuma mkaanze kazi rasmi, kazi yenu kubwa ni kukemea. Haijalishi wewe ni mtu aina gani, unaweza kuwa kijana kuliko watu wengine wote, lakini napokuja mtu anakiuka misingi ya kanisa, misingi ya Mungu, basi unapaswa umkemee. Hupaswi umfokee, hupaswi kumdhalilisha mtu, unapaswa kumkemea. Kanisa halidhalilishi wala halifokei watu. Kanisa linakemea. Unapokemea mtu, unamkemea mtu kwa busara na hekima, ili kile unachomwambia kiweze kumwingia na akielewe na aweze kutimiza majukumu yake ya kila siku. Ukienda mbali zaidi, utakuta wale mitume 12 wa Yesu. Kati ya mitume 12 wa Yesu, Yohani alikuwa ni mtume pekee ambaye Yesu alimpenda sana. Kila sehemu Yohani alikaa kulia, wakila na Yesu yuko kulia, kila kitu Yohani alikuwa anajua. Na mwisho kabisa, wakati Yesu anakaribia kukata roho, alimkabidhi mama yake kwa Yohani, akimwambia Yohani, naomba uangalie mama yangu. Lakini Yesu wakati anaacha mamlaka hakumkabidhi anayempenda, alimkabidhi Petro. Petro ambaye alikuwa kihelehele, anaongea hovyo kwa mtaji. Petro ambaye alikuwa alimkana Yesu. Petro ambaye alikuwa imani ilikuwa haba. Petro ambaye alikuwa haeleweki, mtu tu ambaye yupo yupo tu. Lakini bado Yesu alimkabidhi mamlaka huyo, akamwambia nitalijenga kanisa langu juu yako. Kwa hiyo kumbe kuwa kiongozi sio lazima uwe karibu na paroko, au sio lazima uwe karibu na paroko. Unaweza kuwa karibu na paroko Tukaacha Roho Mtakatifu afanye kazi yake, basi hata katika udhaifu huo, katika unyonge huo, katika madhaifu hayo hayo ambayo mtu anachaguliwa, basi tunaamini kwamba kuna nguvu ya Mungu na mtu huyo atakuwa anaweza, hata kama alikuwa na madhaifu ya aina gani, basi siku ile atavikwa mamlaka. Tukishamwapisha hapa, atakuwa Petro ambaye siku ya Pentekoste alisimama akaanza kuhubiri na kuongea ukweli wote. Kabla ya Pentekoste alikuwa Petro mropokaji. Baada ya Pentekoste alikuwa ni Petro mwamba ambao kanisa litajengwa juu yake. Kwa leo hii tunapowaapisha viongozi hawa, wanavua utu wa zamani, wanavaa uongozi, wanakuwa mapetro. Hata kama alikuwa na makandokando huko nyuma, basi yale tunayasahau, tunakabidhi kiti. Kwa mnapaswa kuwasikiliza wanapoongea. Lakini pia ningetamani pia viongozi wawe kama Paulo. Paulo katika maisha yake kwanza alikuwa mtu ambaye haeleweki, alikuwa mtu ambaye alidhulumu kanisa kwa miaka mingi. Lakini alipobadilika akawa kiongozi bora kuliko wote. Kati ya vitabu 27 vya Agano Jipya, Paulo ameandika 13 na vyote vimekubalika. Sifa moja ya Paulo, hakuwa mnafiki. Paulo kama ni A ni A. Akisema hivyo ni kweli, ni kweli na habadilishi. Kwa kumbe viongozi, ningetamani viongozi wote wale watakao hapa siku hii ya leo tusio wanafiki, tuwe kama Paulo. Penye ukweli tuongelee ukweli, usiogope kukemea. Paulo alimkemea Petro. Yesu alimkabidhi Petro mamlaka. Alimkabidhi Petro mamlaka. Lakini ukisoma Wagalatia vizuri kabisa kwa undani, utakuta Paulo anamkemea Petro kwamba Petro, hapo mimi sikubaliani na wewe. Wewe ni mnafiki, unagawanya watu. Kwa Petro, Yesu alimwita mwamba, lakini bado Paulo alimkemea. Basi viongozi wa jumuiya, kunapokuwa na shida, msiogope kuongea ukweli. Nyie ni washauri, ni washauri wa paroko. Kama kuna shida, basi paroko ashauriwe na ninyi, bali msikae pembeni mkaanza kunong'ona. Paroko sio mtakatifu na sio malaika. Anza pia akayumba, basi ni kazi yenu kukemea, sio kufokea, kukemea. Kuna tofauti ya kukemea na kufokea. Basi mwe kama Paulo, kitu kikiharibika msikae pembeni, na nyinyi ni viongozi. Bali mambo hayaendi, mnakaa pembeni mnanong'ona, huko mnasengenya, hiyo ni makosa. Basi ningetamani muwe kama Paulo. Pia Paulo hakuwa mtu mwenye nguvu sana. Alikuwa mtu mfupi kuliko mitume wote. Alikuwa hana fedha, ndio maana mara nyingi alikuwa anafanya kazi ya mikono yake. Kuwa kiongozi wa jumuiya sio lazima uwe na fedha kuliko wengine wote. Unaweza kuwa maskini kuliko wengine wote, lakini unaweza kuwa kiongozi bora kuliko wengine wote. Kwa kumbe kiongozi wa jumuiya sio tajiri, wala sio mwenye fedha kuliko wengine. Anaweza kuwa maskini kuliko wote, lakini sifa ni moja, kwamba ana ushawishi wa kiimani kuliko wengine wote. Paulo anasema kwamba kuongoza kanisa la Mungu sio kuwa na nguvu ya kifedha au nguvu ya mabavu, bali ni kuwa na ushawishi wa kiimani. Kwa ningetamani viongozi tuwe na ushawishi wa kiimani, msio na nguvu ya kifedha, msitawale kwa nguvu ya kifedha au kwa mabavu, bali tuwe na ushawishi kwa watu tunaoongoza wa kiimani kwanza. Lakini mwisho kabisa, Paulo akiwa anazungumza na wa Filipi alizungumza kitu kimoja cha msingi sana, kwamba sehemu yoyote ambayo pana kiongozi na mtu ambaye anapaswa kuwa kiongozi wa kanisa ni lazima ahimize umoja. Viongozi wa jumuiya, hasa kamati tendaji, mnatakiwa muwe na lugha moja. Si ikawa katibu ana kundi lake, mwenyekiti na kundi lake. Hiyo ni sumu kuliko sumu nyingine zote. Na Paulo anaikemea kwamba basi mamlaka tunayopewa leo na kanisa Yeye ndiyo mimi nikitaka kuuliza chochote kile nauliza mwenyekiti wa jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa huyo ndio mtu ambaye ukishamchagua mwenyekiti wa jumuiya, basi ukitaka chochote kuhusu jumuiya yenu unaanzia kwanza huyo. Sio siku ya katibu nani, cha kwanza ni huyo, ndio maana ukamchagua. Basi ningependa kiongozi wa jumuiya basi mwenyekiti ndio awe pale juu kama kiongozi mkuu. Si kaja barua huku imepiga muhuri na katibu, afu mwenyekiti hajui kinachoendelea mle. Kama anapiga muhuri katibu, basi katibu amwarifu nani? Sio mhazina pia kwa muhuri, katibu hajui, mwenyekiti hajui. Hiyo ni uchonganishi na sio umoja. Kwa hiyo naomba viongozi, sifa nyingine ya msingi sana katika maisha ya uongozi tunapoletewa leo ni kuwa na umoja. Ni lazima uwe na lugha moja, asiongee A ukaongea B, itakuwa ni makosa makubwa kuwepo katika jumuiya lolote lile. Basi mwisho kabisa,